Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni baada ya Goodluck Gozbert, mwimbaji wa nyimbo za Injili huyu, kuweza kuchoma gari ambayo alipewa na mtumishi wa Mungu Nabii Joy Devi kutoka pale mkoani Arusha. Sasa hii ikaibua maswali mengi sana, lakini pia ikaibua gumzo sana mitandaoni, na hii ikamuibua pia rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS Boniface Mwabukusi. Kupitia ukurasa rasmi wa X wa wakili Mwabukusi aliweza kuandika yafuatayo: kwa mujibu wa sheria, mtu ana uhuru wa kutumia ama kudhibiti mali yake anayoimiliki kihalali. Hata hivyo, suala la kuharibu mali yako kwa makusudi linaweza kuleta changamoto kisheria katika hali fulani. Madhara kwa jamii au wengine. Iwapo uharibifu wa mali yako unaweza kusababisha madhara kwa watu wengine au mazingira, basi unaweza kuhusika sheria. Kwa mfano, kuharibu mali kwa moto, mahali ambapo kuna hatari ya kusababisha moto kusambaa na madhara kwa majirani, inaweza kuchukuliwa kama kosa la jinai. Mikataba au ikiwa mali hiyo imewekwa rehani na ni sehemu ya mkataba fulani kama mkopo kutoka benki, kuharibu mali hiyo kwa makusudi kunaweza kuwa kosa kisheria. Benki au mdai mwingine anaweza kufungua kesi kwa sababu ya kuathiri dhamana ya deni. Sheria ya mazingira. Ikiwa uharibifu wa mali yako unakiuka sheria ya mazingira, unaweza kushtakiwa kwa mujibu wa sheria hizo. Kwa kiufupi, ingawa mtu ana haki ya kuitumia mali yake, haki hiyo isiyo ya kibinafsi kabisa ikiwa inagusa maslahi ya umma, watu wengine wana haki ya mkataba. Ujumbe wa Mwabukusi ukawa umehitimishwa hivyo. Sasa pia wakili Advocate Nziku ni moja kati ya mawakili pia ambao walikuwa wamezungumzia sakata hili kwa kina kabisa. Advocate Nziku akazungumza kwamba, nikinukuu kile ambacho alikizungumza Advocate Nziku, akasema kwa mujibu wa sheria na kanuni ya adhabu sura ya 16 kifungu cha 322 kinaongelea makosa ya uharibifu wa mali kwa ujumla wake, kinachosema mtu yeyote kunuia na isivyo halali akifanya uharibifu wa mali atakuwa ametenda kosa, atawajibika kwa adhabu hiyo kwa kifungo cha miaka 7 jela. Yes, hicho ndicho ambacho kizungumza wakili Advocate Nziku kuhusiana na ile sakata la Goodluck Gozbert kuweza kuchoma gari aina ya Benz ambayo alipewa na Nabii Joy Devi. Weka maoni yako hapa kwenye hiki ambacho kinaendelea kuhusiana na Goodluck Gozbert, lakini pia kwenye hiki ambacho kisheria kipo, kwa maana ya uharibifu wa mali adhabu yake ni kifungo cha miaka 7 kwenye hili kosa ambalo amelifanya Goodluck Gozbert. Ikiwa litafuatiliwa basi adhabu ndio hiyo miaka 7 jela. Weka maoni yako hapo. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.